Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hatimaye Malaika ameamua kuzungumza yote ya moyoni baada ya kushambuliwa sana mitandaoni tokea HARMONIZE alivyodokeza kwamba kuna relationship inaendelea kati yake yeye na mwanadada huyo. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba wabongo wengi sana walireact very negatively baada tu ya Malaika kutangaza, baada tu ya HARMONIZE kudokeza kwamba yuko katika mahusiano na Malaika. Hususan mashabiki wa Konde Gang wengi sana walimaindi, hawakupendezwa na hicho kitu, na sababu ya kutokupendezwa na hilo swala ni kwamba walikuwa wanadai kwamba Malaika ni mwanamke wa hapa hapa Tanzania, ni mwanamke ambaye hajulikani anafanya nini town, hajulikani umaarufu wake ameupataje pataje, zaidi tu ya kudate na kaka wa Diamond Platnumz. Lakini pia wakaenda mbali mpaka kugusia vitu ambavyo vilishaigi kutokeaga huko zamani. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kumekuwepo kuna maneno ambayo Malaika alishai kuyazungumza kumhusu HARMONIZE way back, ambapo yalikuwa sio mazuri. Unakumbuka kwamba kipindi ambacho Malaika ametoka tu kufanya surgery ya kuongeza shepu, basi moja kwa moja alizungumzaga kwamba kuna watu walikuwa wana comment katika page yake wakiwa wanasema kwamba akikuona Konde Boy umekwisha, sema tu anamuheshimu mzee wa Kudere, yani ex husband wa Malaika ambaye ni Ricardo Momo, kaka wa Diamond Platnumz. Sasa huyu Abikubanga ndo alikuja akamind sana hiyo issue, kwa sababu Malaika huko zamani alishia katika hiyo comment alisemaga kwamba kwake yeye HARMONIZE ni uchafu. Umeona, alafu then baadaye tukamwona akiwa yuko karibu sana na HARMONIZE. Tukamwona pia akawa amefanya kazi pamoja, akatumika kama video vixen katika ngoma ya Mario ambayo alikuwa amemshirikisha HARMONIZE. Umeona bwana. Then HARMONIZE akawa amevujisha picha zikiwa zinaonyesha hapo katika mikao fulani hivi ya kimahaba, wadau ndo akawa wamehisi sasa kwamba huyu ndo mpenzi mpya wa HARMONIZE, na ndio hapo mashabiki wakaja juu na kumind. Nadhani kila mtu anakumbuka jinsi ambavyo Abikubanga alivyochukizwa na kitendo hicho baada ya kusemekana kwamba HARMONIZE ana date na Malaika.
Unatuangusha sana mashabiki zako, wanatuumiza sana, ndio maana unaona tuko kimya, tunaumia sana. Kuna vitu tunavifanya vya underground kabisa, hopeless kabisa. Kuna watu wanaenda Nigeria, wanaenda sio Canada, kwenda kuchukua mademu, wewe unahangaika na videmu vya hapa hapa. Wewe demu gani sasa? Au sio kupiga tu kuacha? Mbona kana malomboso mademu zao watu wajui? Kwa lazima tuwajue mademu zako eh? Hao wengine si unapiga tu unaachana nao bigi. Sasa unamtambulisha demu unampa ukubwa hivi videmu underground, mchafu, mdomo wake hauna stara, ashakusema vibaya sana. Umeshanielewa? Leo unakuja unampa ukubwa wewe demu wa nini sasa? Usina unatetea wewe demu wewe sio nini sasa? Eh? Wewe vipi bana bigi bana, unatetea mambo ya mshamba, naona kwa mshamba mpaka leo uelimiki bana. Wewe demu gani sasa? Huyo demu amtengeneza makalio, ana lolote. Huyo demu gani sasa huyo kaka? Eh? Ah, unatuzanganya bana. Huyo demu gani sasa kaka unatutetea huyo demu gani sasa? Eh, mademu walipojaa, mademu wakali, wana hela, wana status. Unamchukua demu gani sasa kaka? Eh? Ah, unatuchanganya bana bigi bana.
Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo Abikubanga alichukia na akazungumza hayo. Sasa baada ya hizo songombingo zote kupoa, ni kwamba HARMONIZE akaja akareveal akasema kwamba yeye hana mahusiano na Malaika bali tu aliamua afanye kazi, lakini pia vile vile akaeleza kuhusiana na kwamba akamtolea akamwaga maua mengi sana kwa Malaika kwamba ni mwanamke mrembo na watu waache kumcriticize, kumsema vibaya kuhusiana na yeye kufanya surgery, wala sio kitu kibaya. Wadada wengi sana sasa hivi duniani wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo pia vile vile HARMONIZE akasisitiza wadada wengine wafanye the same thing, kwamba wakijisikia kufanya surgery wadada wengine nao wafanye hivyo. So hayo ndiyo mambo ambayo aliyazungumza HARMONIZE Konde Boy. Sasa baada ya hayo yote kutokea, at the end of the day tumekuja tumegundua kwamba huyu bidada ameamua kuita waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza. Alipata deal, lakini pia vile vile ni kwamba akaamua pia kureveal au kuelezea vitu ambavyo vilikuwa vinahusishwa na yeye kati yake hususan na HARMONIZE huko mitandaoni. Ni kwamba Malaika ameamua atapike nyongo, yani aseme kila kitu. Kwanza kabisa alianza kwa kukubali kuhusiana na swala la yeye kufanya surgery. Yani hicho ndo kitu cha kwanza kabisa, ni kwamba ame own hilo na ameweka wazi kwamba of course kuhusiana na issue ya surgery ni kweli amefanya, na wala haoni aibu wala hajisikii vibaya wala hilo halifichi. Anaweka wazi kabisa kwamba kwenye issue ya surgery amefanya na yeye mwenyewe amejisikia kufanya hivyo, na kiwango cha fedha ambacho yuko nacho kilikuwa kinaruhusu. Na Doto Magari alikuwa ndo mpambe wa Malaika katika hiyo event au katika hiyo occasion ambayo aliwaita waandishi wa habari. Doto bwana akawa anakazia tu kwamba hata hivyo pia watu wanatakiwa wajue kwamba hizo surgery sio bei rahisi, ni sawasawa na nyumba Mbezi. Yani gharama ya kufanya surgery ni kama kununua kiwanja Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Na Malaika akapita umo umo akasema ya of course surgery sio bei rahisi, ni gharama mno. Umeona bwana? So yeye mwenyewe ameelezea kwamba sajari aliyofanya yeye sio sajari hizi za kawaida za milioni 2, milioni 3, ni sajari ya bei ghali. Umeona bwana? Kwa hiyo Malaika Cute ameamua aweke wazi kuhusiana na hiyo issue. Sasa ngoja tusiende mbali, nataka tuanzie hapa hapa kwenye issue ya sajari, ambapo baada ya kuzungumza hayo bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuzungumzia swala hilo hilo la Malaika alivyogusia tu hiyo topic ya sajari na kuadmit kwamba ni kweli amefanya. Kwa mtu amesema kwamba bwana, mimi nauliza tu, sio kwa ubaya, hivi ukifanya hiyo sajari. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana da, bwana, hii sura bila makeup ni Mwijaku mtupu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wanawake kiukweli wanajimaliza taratibu bila kufahamu haya mambo kama yana madhara huko baadaye. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ila wamekukosea sana jamani. Hmm? Hawaja balance mwili. Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Simba_Moshi amekuja kucomment hivyo kwamba watu waliomfanyia Malaika surgery wamemkosea, hawaja balance mwili wake. Ndio maana kumekuwepo na hizo topic watu wanazungumza wakiwa wanadai kwamba surgery bwana, watu wakienda kufanya surgery basi wajitahidi, kama unaenda kufanya surgery ya kuongeza kalio basi uongeze na mapaja na miguu, kwa sababu ukiwa na kalio kubwa alafu miguu membamba na mapaja membamba hupendezi. Na watu wengi sana walikuwa wanakosoa hilo kumuhusu Malaika na surgery aliyofanya. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli basi uende urudi ukaongeze na miguu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na surgery ambayo amefanya, ambayo yeye mwenyewe amekubali kwamba ni kweli amefanya. Kwa kuna watu hapa wamekuja kusuggest kama vipi arudi akaongeze na miguu, kwa sababu watu wengi sana wanasema kwamba ana miguu membamba. Haya, ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho alichokizungumza Malaika, amepita mule mule kwa HARMONIZE kwamba yeye na HARMONIZE bwana hakukuwa na mahusiano, ilikuwa ni kazi tu. Na hata siku ile alivyoenda kushuti ile video ambapo watu wengi sana ndo wakahisi kwamba hapo katika relationship, ni kwamba Malaika alienda akiwa yuko na mpenzi wake. Kwa hiyo Malaika ana mpenzi wake, HARMONIZE hawana mahusiano. Na hata siku ile wakati anashuti ile video ya Wangu ambayo ni ya Marioo amemshirikisha HARMONIZE, ni kwamba alikuwepo Malaika na mpenzi wake alikuwepo behind the scene. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuhusiana na ile issue ambayo imekuwa ikiwasumbua mashabiki wengi sana wa Konde Gang, issue ya comment ya Malaika aliyosemaga kwamba HARMONIZE ni uchafu kwake, Malaika pia ameweka hilo swala wazi kwamba hana ubaya wowote na HARMONIZE, na ile issue ya comment ambayo watu wameishikilia kidete wasichukulie serious, haikuwa serious hivyo, ilikuwa ni kama masihara tu ya hapa na pale. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.